Bana, unaambiwa ukisema cha nini kuna wenzako wanajiuliza watakipata lini. Kwa sababu bidada Zari ni moja kati ya celebrities ambao wanajitunza sana, naweza nikasema wanatunza vizuri sana miili yao. Ikumbukwe tu kwamba Zari mpaka sasa hivi anamiliki watoto watano au vipi bana? Anamiliki watoto watano, lakini ukimtizama hapa mtazamaji unaona ni kama binti fulani hivi ambaye bado hajazaa, yani kigoli kabisa au vipi bana. Lakini huyu ni mama ambaye anamiliki watoto watano. Watu wanajiuliza Platnumz Diamond Nasibu mwenyewe ana roho ngumu kiasi gani ya kuweza kuachana na watoto wazuri kama hawa, kwa sababu moja kati ya sifa nzuri ya Platnumz ni kutoka na warembo ambao nafikiri wapo kwenye A-list ya wale macutie au vipi bwana. Unaona kabisa bidada Zari ambavyo hata wewe ukimtizama mtazamaji ni moja kati ya mwanamke ambaye nafikiri kama ni mwanaume ambaye umekamilika basi lazima ukimtizama anakuwa anakuvutia. So moja kati ya kitu ambacho kina trend kidogo na kimetufanya kidogo tukodolee macho sisi watazamaji ama mafans wa Zari ni hii video ambayo ameiposti kunako ukurasa wake wa Instagram. Kule mjini Instagram bana, Zari amechafua hali ya hewa baada ya kutupostia video yake hii ambayo inaonyesha baadhi ya maungo yake ya mwili wake. Nazungumzia sehemu za paja hivi au vipi bwana, kama ambavyo amekuwa akitazama hapo. Lakini ukiachana tu na hizo sehemu, hilo gauni lake tu ambalo amelivaa jinsi ambavyo limemkaa vizuri au vipi bana. So watu wanajiuliza bana, hivi huyu bwana Platnumz anapata wapi ujasiri wa kukaa mbali na Bi Zari ama kukubali wakaachana? Na ikumbukwe tu pia kwamba Zari siku chache zilizopita alikuwepo hapa nchini Tanzania na alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz. So watu pia wanajiuliza ama mafansi wa Simba wenyewe wanajiuliza iliwezekana vipi bwana Nasibu kukaa na mtoto mzuri kama Zari, lakini pia zile mambo za kukumbushia zisiwepo. Hiyo kitu sisi hatuijui kama ilitokea ama haikutokea au vipi bana. Lakini pia kitu cha kujiuliza ni iliwezekana vipi Zari akaja Tanzania kukaa wiki kadhaa na akarudi kule South Africa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda Platnumz ile ndoa ambayo alikuwa ametuahidi ikatokea muda huu hapa kati yake yeye na Zari baada ya Zari kuja hapa nchini Tanzania, kitu ambacho tumeona si kweli, kwa sababu tayari Zari amerudi South Africa na alitueleza kwamba hafikiri kama anaweza kurudiana na Platnumz, yani bado hana mawazo hayo au vipi bwana. So Zari ametupostia video ambayo kidogo naweza nikasema ina shawishi fulani hivi ama inamtia msisimko mtoto wa kiume, yani akiitazama kuna kitu una feel, kwa sababu Zari ni moja kati ya kama nilivyosema ma celebrities ambao wanavutia sana ukiwatizama. Kuna comment nyingi zimetembea kunako ukurasa wa Instagram kuhusiana na hii video baada ya Zari mwenyewe kuiposti akiwa anacheza wimbo, nafikiri anajiachia mwenyewe, hana shida au vipi bana. Muda ambao Zari ameposti video yake anajiachia na anakula bata, ndio huu muda ambao Platnumz yuko anapiga kazi kule, nafikiri Kahama au vipi bana, akiwa na kina dada tofauti tofauti kwa ajili ya nafikiri yeye yupo kupiga kazi kule kwa ajili ya kuhakikisha bidada Zari na familia yake wanaendelea kuishi maisha mazuri. Lakini bidada Zari katupostia video ambayo inaonyesha nafikiri uzuri wake bana, vipi bana. Alikuwa anacheza ngoma fulani hivi hapo, lakini ni video ambayo inaonyesha uzuri wa bidada Zari. Kiukweli Zari ni moja kati ya wanawake wazuri sana. So amechezea comment za aina tofauti tofauti kunako ukurasa wake wa Instagram. Kuna watu wanaona kama anajizalilisha hivi kwa sababu ikumbukwe pia ana watoto wakubwa sana sasa hivi, ukiachana na kina Tiffah ambao bado ni wadogo lakini tayari wanakuwa. Zari ana mtoto pia mkubwa sana ambaye anakaribia kuwa na umri wa miaka 20 na kitu hivi. Kwa hiyo hii inaonekana kidogo inakuwa ni mbaya sana kwa upande wake, kwa sababu yeye kama mama na kuwa na watoto wakubwa kiasi kile, lakini bado anafanya haya mambo ya kuposti picha ama video kama hizi ambazo zinakuwa zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake, kama inakuwa haileti picha nzuri sana. Pro ndo maisha ya masuperstar wetu hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Naweza nikasema dunia kwa sasa inaenda kasi sana, kama ambavyo tumekuwa tukiona.
So Zari bana, baada ya kuposti hii video amechezea comment nyingi sana, watu wanaona kama anakosea. Sijajua mtazamaji kwa upande wako unaichukulia vipi, lakini nafikiri kila mtu anakuwa anaishi kutokana na misingi ambayo anaona yeye kwake ipo sahihi. Nafikiri Zari pia anaelewa kwamba yuko na watoto wakubwa ambao wanaona vitu ambavyo anavifanya yeye kama mama, lakini pia huenda watoto wake wanachukulia tu kwamba ile bi mkubwa kwa sababu ni mtu maarufu sana, kwa vitu anavyofanya ni vya kawaida. Lakini pia nikukumbushe kwamba si mara ya kwanza Zari kuposti picha za aina hii. Ukiachana na hii video, huwa ana picha zake mwenyewe ambazo mara nyingi huenda huwa anakuwa anaogelea, tunaona akiwa na nguo tu za ndani na anaposti picha ambazo zinakuwepo kwenye mitandao na watu wanaangalia tu au vipi bana. Japo wamekuwa wakimkosoa mara kadhaa kufanya hichi kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini nafikiri kwake ameona ni kawaida kwa sababu mara hii tayari ametupostia hii video ambayo tunaenjoy nao kwa sasa hivi, wale ambao tunapenda kuangalia nafikiri vitu kama hivi. Boys and gentlemen wanaenjoy kuangalia video ambayo ametupostia Bibi Zari akionyesha sehemu tofauti kidogo nafikiri za mwili wake. Na hii gauni ambayo ameivaa hapa imemkaa vizuri mtazamaji, ukitazama imekaa vizuri na inashawishi kwa sababu Zari pia ni moja kati ya wanawake wazuri sana ambao Diamond Platnumz nafikiri ambaye kudate nao kwenye karia yake ya muziki toka amekuwa maarufu au vipi bana. Katika swala la kuitangaza nchi amefanya vizuri kwa sababu ameconnect Bongo na Uganda kupitia Zari au vipi bana. Ukiachana tu na hiyo, lakini pia ametuconnect mpaka Kenya pale kwa Bibi Tanasha. Kwa hiyo Platnumz anafanya vizuri katika swala la kuitangaza nchi kama hivi ambavyo tunaona Bibi Zari sasa hivi anaendelea kutuburudisha na tumemfahamu Zari sana kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo nafikiri cha msingi ni kuendelea kutazama Gospel Unlocked. Mimi naitwa Somebody.